Asante sana. Nikirejea kwa neno la Mheshimiwa Pinda na Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu kwamba Mheshimiwa Dr. Magufuli alijali sana imani yake na akatuambia, umetuambia kwamba tuwe tunapanga tusikose kukumbuka watu wetu na imani zetu. Mimi huwa nasema jimbo la Rulenge Ngara hatuvumi, lakini tumo, kwamba katika historia ya nchi hii jimbo liko pembeni huku, lakini limetoa kiongozi wa nchi. Na kwa sababu hiyo nikasema nikiwa bado naishi kama askofu wa jimbo hili, daima nitafika kila tarehe 17 ya mwezi wa tatu hapa Mlimani kusali kumwombea huyu mwana wetu ambaye ndiye anatupa heshima ya uwepo wenu nyote hapa. Hili sio jambo dogo, jambo kubwa sana kwetu. Kwa hiyo tutaendelea kuja. Yaani mimi nasema hata mngeacha nyote kuja, mimi nitakuwepo. Sasa kwa tendo ambalo mmelifanya leo la heshima kubwa kabisa, kuheshimu lile takwa alilotaka kwamba ajenge au nyumba ya Mungu ijengwe pale kwenye eneo la parokia yake. Mahitaji mmeyasikia, alafu mkahakikisha kwamba yanakamilika. Sina namna ya kuwashukuru kwa namna ya pekee. Mheshimiwa Nchimbi, asante sana kwa harambee uliyoifanyisha hapa, na Mungu awabariki nyote kabisa ambao mmewezesha kupatikana kwa hicho. Ninaamini JPM huko aliko anafurahi sana, anaendelea kuwaombea nyote. Ndugu zangu mliopo hapa, nina miradi miwili mizito kabisa ambayo nimeianza katika umri wa uzee uzee. Najua sisi maaskofu wa Katoliki huwa tunastaafu tukiwa na miaka 75. Sasa mimi nimebakiza kidogo kustaafu. Nikasema kabla sijaondoka basi nimjengee nyumba ya heshima kubwa Mungu. Pale Ngara ninajenga kanisa kuu. Nilipoanza mradi huo niliuogopa, nikasema utaniua kabla sijastaafu. Lakini nikamwomba Mheshimiwa Rais, nikasema ile nyumba kwa kweli haitakuwa tu kwa ajili ya kanisa Katoliki watu kusali mle, lakini pia italeta ule utalii wa kidini. Watu watakuja hapa watauangalia na nini, na uchumi wa watu pale utabadilika. Kwa hiyo nikamuomba, hebu nisaidie nipate pa kuanzia kufanya huo mradi. Kwa kweli akanipa heshima kubwa sana, akakubali kwamba aendeshe harambee ili niweze kujenga ile nyumba. Akanipa jembe moja Mheshimiwa Dr. Doto Biteko kwamba ifanye kazi hiyo kwa niaba yake, na tukaenda pale Dar es Salaam. Kazi iliyofanyika kwa nzuri sana, na bahati nzuri leo Mheshimiwa Makamu wa Rais ukamweka kwenye kamati yako ya harambee, anaijua sana kazi hii. Alinisaidia na tukapata kianzio kizuri. Sasa hivi kazi inaenda vizuri sana. Nilikuwa nimepanga nimuombe tu anipe tathmini ya nini kinachoendelea kwenye kazi ambayo Mheshimiwa alianzisha hapa Mlimani, maana baada tu ya kuianzisha akaondoka, lakini huyu akaibeba akaifanya vizuri sana. Sasa nikasema nitamuomba tu atupe tathmini, anaonaje kazi inavyofanyika. Lakini nakushukuru kwa Ulivyotusaidia pia katika zoezi la leo. Sasa nikasema hawa wazee wote walioko hapa hivi nikiwaacha hivi hivi bila kuwaomba kwamba jamani, kabla sijastaafu ile nyumba mje muione, lakini mnisaidie kuiwezesha niikamilishe kabla sijastaafu. Nikasema ngoja nichomekee hapa hapa. Nikasema nitawaomba wazee fulani hapa waniunge mkono pia. Kwa hiyo na wazee nawapa kadi hapa sasa hivi. Sasa ninaogopa kuyasema majina, lakini kwa kuwa nimeshasema hapa, nikasema mzee Dr. Hussein Mwinyi nimpe kadi. Nikasema Mheshimiwa George Masaju nimpe kadi. Huyu baba amedokeza hapo jambo kwamba tuliteta mwaka 2015 na jambo likatokea. Nilishangaa alivyobashiri kwamba rais anayekuja, ilikuwa hata mbio hazijaanza, rais anayekuja ni John Pombe Magufuli, na ikawa kweli. Baba Masaju, unisaidie mimi kukamilisha nyumba ya Mungu kule Ngara. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango nikasema naye ni muombe. Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Ngara hujafika siku nyingi, sasa walau unisaidie kuwezesha alafu uje ufike pale. Mzee Peter Pinda, naomba nawe nikuombe nishike mkono. Profesa Palamagamba Kabudi, nimekuona, tulikuwa tunakutana mara nyingi sana, siku hizi umeniacha, lakini naomba nishike mkono. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Martin Shigela, Mheshimiwa Dr. Kipilimba, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Mheshimiwa CDF mstaafu Venance Mabeyo.